IQRA, ikiwa ni ndani ya makala ya Jumatatu ya 16 ili ya mwezi wa Septemba mwaka 2024, iliyosawia na Jumatatu ya 12 Rabiul Awwal 1446 Hijria, siku sawia tarehe sambamba na ile aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo ni tarehe 12 siku ya Jumatatu ya Rabiul Awwal. Kwa hiyo leo imesadifiana kikamilifu katika siku na tarehe ambapo wanazuoni wengi wasomi wa dini ya Kiislamu wanaamini kwamba ndiyo siku halisi na tarehe halisi aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mbora wa viumbe. Kwa hiyo wale waliodiriki kuipata sunna ya funga ya leo takuwa na ujira mkubwa sana, kwa sababu ndio siku ambayo imesadifiana kikamilifu kwa mujibu wa tarikhi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wanasema ulida Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi yaumil ithnaini thani ashar min Rabiul Awwal, siku ya Jumatatu tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal, yani ni kama hivi leo zimesadifiana kabisa. Kwa hivyo wale waliodiriki katika sunna hiyo kubwa, basi mumeidiriki katika siku kubwa sana ndani ya historia ya Uislamu. Mtu mzima Omar Abud nipo hapa kwa ajili yako wewe msikilizaji, ili tufanikishe kipindi cha Dau la IQRA. Pamoja nami ni Daramla Abdi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Omar Abud, shukran sana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh msikilizaji, shukran sana Abud kwa kunikaribisha na kujumuika nami pia asubuhi ya leo katika kipindi kizima, kipindi kikubwa cha Dau la IQRA. Bila shaka nafurahi sana kuwa na nyinyi tena.
Karibu tena, sisi ndio tunafurahia zaidi kwa kujumuika nawe tena katika mpango mzima huu wa dau, ili tuabiri tena dau, Dau la IQRA.
Naam. Nilidondoka hapo awali
Bwana we, kwa sababu ya majukumu mengineyo.
lakini alhamdulillah nimerudi, nipo sasa.
Haya, karibu tena na ndio tuendeshe mpango mzima huu wa dau. Unajua Unajua kama kuna makapteni wanawake pia.
Msije mkazama tena. Kunao wengi tena sana wamebobea.
Kwanza feri tu tayari lile, kuna mwanamke mmoja pale anaendesha feri.
Nilimuona, kuna wakati nilimuona in one of the local TV stations.
Kwa hivyo wa msikilizaji usishangae, pia tuna makapteni, tunao manahodha wa kike ambao wanaendesha meli.
Nzuri sana.
Kwa hivyo na dau likiwa linaendeshwa na Ramla pia usiajabu kwa sababu atakuwa hajaanza Ramla, ni mambo ambayo yametanguliwa.
Naam.
Na leo hii katika kipindi cha Dau la IQRA Jumatatu ya leo tunataka, manake unajua hapa siasa ndio kwao. Na siasa zinazidi kuwa moto kila uchao. Na sasa ni wazi kabisa kitendo ambacho amekifanya naibu wa rais hapo jana kimedhihirisha kwa vitendo na kwa kauli, kutokana na kauli za rais alizozitoa pale kwamba kuna hiyo hatihati ambayo hujaribu kuificha wao. Jana naibu wa rais alikwepa, alihepa mkutano ambao walikuwa wamepangana wakutane. Kwanza kabisa walikuwa wakutane Nyeri, kisha baadaye ndio waende kaunti ya Nyamira, lakini Kirinyaga samahani.
Naam.
Lakini Deputy President akaamua kutangulia sehemu ya pili, na sehemu ambayo yeye kila siku yuko. Juma lililopita alikuwa Nyeri. Na yuakaa kila siku Nyeri akizungumzia huyo yuko Nyeri. Jana akakwepa, kiti chake kilikuwa wazi. Na baada ya hapo rais naye katika matamshi yake akatamka kwamba mambo ya 2027 tumwachie Mungu. Ndiye anayejua.
Tumwachie Mungu ndo anajua na wananchi bila shaka.
Mama, hapo sasa kwa wananchi yeye naye pia aliteleza rais wetu, ama sijui ndio ile tabia yake aliyozoea, lakini mwananchi pia hajui, maana yake mwenyewe mwananchi pia hajijui kama atakuweko ama hatokuwepo. Kwa hivyo ni Mungu tu. Yeye tu ameamua kumtia mwananchi pale kwa sababu ya wanasiasa matamshi yao, lakini Mungu peke yake ndiye anayejua. Sasa hapa mdhihiriko umedhihirika. Yaani kuna mtofauti baina ya hawa viongozi wawili. Na Gachagua alitarajiwa kumpokea na pia kuwa mwenyeji wa rais katika kufungua rasmi kanisa la African Independent Pentecostal Church ambalo ni African na of African Central Western Archdiocese in Nyeri town.
Ikumbukwe lakini Omar Aboud, hii msukosuko haijaanza leo wala jana, ilianza kitambo sana, na wakajaribu kuificha ile kabisa kabisa, kwa sababu kuna wakati ambapo hizi mikutano Rigathi Gachagua bila shaka aliweza kususia mara nyingi, Wakenya wakaanza kuzungumza, lakini wakataka kuficha tu ile aibu yao pale ndani.
Ndiyo sana kuficha. Ndiyo sana.
Kuna wakati rais alikuwa na safiri, sikumbuki ni nchi gani, kuna wakati alikuwa na safiri, Rigathi akajitokeza akaenda kumwambia kwa heri pale airport. Sijui kama unakumbuka. Wakenya tena wakatulia kiasi, wakasema oh, labda ni sisi tu tunadhania, lakini ilikuwa msukosuko ulikuwa basi.
Vizuri sana. Ehe. Aliporudi hakwenda kumpokea, akapokewa na Mudavadi.
Hapo sasa.
Ndiyo
Sasa ya jana sasa ndio imedhihirika kabisa kabisa, mambo si mazuri pale ndani, na matamshi ya rais sasa ndio ikaonyesha kinagaubaga kabisa kabisa kuna matatizo hapa nyumbani.
sana. Matatizo nyumbani.
Ehe.
Na kwa ajili hiyo ndio mada ambayo tutaitathmini leo hii, lakini awali ya yote, kabla ya kumpatia msikilizaji nafasi, tuweze kupata kauli kutoka kwa baadhi ya wale ambao huwa wanatathmini suala zima hili la siasa, jinsi mambo yanavyoendelea. Msikilizaji, kwa sasa tutachukua fursa hii kuweza kumtafuta mmoja kati ya wachanganuzi wa masala ya kisiasa ili tupate kauli yake na tupate mwelekeo pia na tupanue mabongo yetu zaidi kutokana na yale ambayo tutayasikia kutoka kwa wachanganuzi hawa ambao huwa wanachanganua masuala ya kisiasa.
Hello.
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 Habari ya asubuhi Bwana Churchill.
Mzuri, nashukuru.
Vipi hali?
Nashukuru kabisa, labda wewe.
Shukran sana kwa kujua, tuko salama, tunashukuru Mungu anasaidia. Shukran sana kwa kujumuika nasi asubuhi ya leo. Uko nami Ramla Abdi pamoja na Omar Aboud katika kipindi DAU la IQRA asubuhi ya leo.
Asante. Mm.
Mawili matatu tulikuwa tunataka kukuuliza kuhusiana na masuala ya kisiasa ambayo yamezidi kukithiri nchini, ambayo hatujui mwelekeo, hatujui mahali ambapo tunaelekea kama Wakenya.
Naam. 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 Naam.
Tukianza na mzozo ambao unaendelea kati ya Rais bila shaka William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, sijui unaona vipi? Je, kuna mzozo?
Kunao, ukiona jinsi ambavyo mambo zinavyoendelea, unaona kule, unajua jinsi ambavyo unaona unaweza jua kuna shida kati ya wanasiasa. Ni ukiangazia na ukiangalia vizuri zile mikundi ama zile mikutano ambazo wanakuwa nazo. Hapo awali ulikuwa unaona ya kwamba mikutano yote ambayo rais ako lazima naibu wa rais angekuwa, kama rais angekuwa anaenda nje, ndiye alikuwa wa kwanza wa kuhakikisha ya kwamba amempeleka kule airport, ama akiwa rais anarudi ni yeye ndo anamkaribisha pale airport. Lakini hivi karibuni hatujaona mambo kama haya, na jana uliona wakati ambapo rais alikuwa kule Nyeri, ambapo ungetarajia ya kwamba angekaa pale kumlaki, hakuwepo.
Naam.
Inamaanisha ya kwamba kwa siasa kuna chochote ambacho linafanyika ni kitu ambalo limepigwa msasa na ime well calculated. So inamaanisha kidogo lazima kuna kutofautiana ama kutoelewana kati yao wawili.
Naam.
Naam.
Ndugu Churchill, katika hali hii ambayo tunaishuhudia hivi sasa, ni ishara gani haswa ambayo Mkenya anaipata?
Wakenya wajua sasa wanaipata ya kwamba wajua serikali bado iko na bado kuna maelewano na labda ni siasa labda ndo viongozi wameshaanza mapema, na Wakenya ndio wamezoea hii tabia ya wanasiasa kutumia wakati wao wenye wanafaa kufanya kazi kufanya siasa ya kujitayarisha kwa uchaguzi wa unaokuja, na hivyo unapata kwamba kwa Wakenya itakuwa ni kama mabadiliko bado hayapo, ni wale wale tu, kumbe ndio bado wapo. So kwa Wakenya mimi najua watakuwa wameizoea Na labda ile maono or ile hope yenye walikuwa nayo ya kutakuwa na change bado hawatakuwa nayo, kwa sababu wanaona yale ambayo yalikuwa yanafanyika katika enzi zile za labda the other presidents ndiyo bado inaendelea. Naam.
Naam, labda athari za huu mzozo kati ya naibu rais na rais bila shaka itakuwa ni nini kwa Mkenya wa kawaida?
Wajua, siasa kama kawaida huwa inafanya focus ina shift kutoka kwa maendeleo ikielekea kutafuta ile umaarufu wa kisiasa.
Naam.
Na hivyo basi utakuwa unaona kwamba viongozi kadhaa watakuwa naenda kufanya marallies kuhakikisha kwamba wameweka umaarufu wao wa kisiasa kule ground. Na iwapo hiyo inafanyika, basi kuna compromise ya ile utendakazi ya serikali, kwa sababu hiyo focus sasa inakuwa kwa siasa na sio kitu kizuri. Na pia realignment pia inafanyika. Hiyo ni ya pili. Utapata ya kwamba sasa political realignments pia zitafanyika. Unaona viongozi kadhaa watataka kujialign kuenda upande fulani na wengine waende upande fulani wa kisiasa. Na hivyo hivyo ndivyo ambavyo joto la kisiasa litazidi kuongezeka. Na joto la kisiasa linapozidi kuongezeka, basi utendakazi wa serikali itakuwa ni kama it will be compromised because now watu watakuwa na focus more on the politics.
Yeah.
Na sio kitu kizuri kwa sababu bado tuko mbali na uchaguzi. Wakati huu ni wakati ambapo tungefocus sana kuhakikisha ya kwamba vijana wamepata kazi, watoto wa shule wamepata ile school fees ambayo imekuwa shida, funding model imekuwa na shida, mambo na madeni bado iko. So mimi kwangu naona ya kwamba serikali na viongozi wangehakikisha ya kwamba watu wamefanya kazi, kwa sababu after 2027 hao viongozi ndio itafika wakati sasa Wakenya watataka kujua ni nini walichofanya walipokuwa katika uongozini. Naam.
Shukran sana Bwana Churchill kwa wakati wako bila shaka.
Asante.
Bila shaka ni jambo la kusikitisha Abud, kwa sababu hawa viongozi kuna yale ahadi ambayo walitoa kwa Mkenya.
Ahadi ambazo walizitoa kwanza, haswa wa serikali ama wa Kenya Kwanza ni ahadi 200 kwa jumla. Walitoa ahadi 200 kwamba watazitekeleza.
Naam. 2 years down the lane. 2 years down the lane bila shaka ni jambo ambalo tutaweza kuiangalia, tutaikalia na tuweze kuzungumza pia na wana IQRA kuhusiana na yale maendeleo ambayo KK government bila shaka wameweza kutekeleza under the 2 years, kwa sababu ni wengi ambao wanahoji kuwa ni mengi hawajafanya. Na hawajafanya, unajua kwa nini Abud?
Mengi sana.
Kwa sababu watu ni kama wako katika campaign period bado.
Na yani kuanzia baada ya uchaguzi, lakini bado tuko kwenye kampeni.
Kwanza saizi
Tena haswa rais na naibu wake wamedhihirisha hilo kwamba tumekuwa kwenye campaign mood kuanzia baada ya kuapishwa.
Na wakati ambapo Abud, wewe kama mzazi, baba wa nyumba, mama wa nyumba, wakati ambapo kuna mzozo, wale watoto tayari hawawezi waheshimu nyote wawili. Ambapo sasa ukiifanya worse, wewe ukuwe na favorites. Kwa mfano kuna son wako ama daughter wako anakuwa favorite wako.
Ndio.
Au hao ambao labda umewaweka kando watafeel weak.
Ndio.
Wataanzisha vita pia baina yao.
Baina yao.
Unaelewa? Ndio mambo ambayo yanaendelea katika serikali hivi sasa.
Tunayashuhudia kila uchao, hususan kutoka kule mlimani. Ni jana tu taarifa zinaibuka tena, wabunge wengi zaidi wamehama kutoka kwa kumuunga mkono naibu wa rais Rigathi Gachagua, na sasa wanasema watamheshimu na kumkabidhi usemaji wa mlima Kindiki Kithure ambaye ni waziri wa usalama wa ndani. Baada ya kuanzishwa mkupuo huo na wabunge 48 hivi, sasa wamefikia 62 wakisema kwamba msemaji wa maeneo ya mlima atakuwa ni Kindiki Kithure. Tayari hiyo ina ishara kwamba watoto wameanza kuchagua baina ya wazazi wawili, baba na mama ni nani, na siku zote hivyo ndivyo itakavyokuwa.
Bas. Kabisa.
Ugomvi wa wazazi, watoto pia wanagawanyika. Kuna wale watakaohisi kwamba baba yuko sawa, mama hapa anamkosea baba, na kuna wengine watasema la, mama ndio yuko sawa, baba hapa ndio mwenye makosa. Watoto hawataweza kuona kivyo vyote, na itakuwa ngumu sana In a very rare case watoto kupata suluhu ama kutoa suluhu ni kesi, yani ni visa vichache sana, lakini visa vingi watoto nao they take part, wale wa baba na wale ambao ni wa mama, na haya ndio tunashuhudia. Lakini kama alivyodokeza hapo Churchill akasema kwamba nguvu zote wakati wote vitu hivi vitatumika kwa siasa kuliko kwenye kufanya maendeleo, na ndio maana utakuta kuna maendeleo mingi sana ambayo yanakuwa launched halafu yanabaki vile vile kwa sababu ya zile nguvu.
Maendeleo.
Baada ya kulaunch ule mradi, nguvu zinasalia pale, ilikuwa ni siasa inaingia kwenye record, na ndio utakuta mtu anasema kwamba mimi nimefanya hiki na hiki na hiki na kile, kwa sababu alilaunch lakini hawakuendelea, pengine kwa sababu ya mivutano na mitafaruku kama hii. Hivi sasa kuna wenyewe wanasema ni serikali ya mjumuisho, a broad based government, ya mjumuisho, anajumuisha watu wote. Kauli za Rigathi Gachagua ukizisikia, anasema yeye hana shida. Then at the same time akipata tu baada ya dakika 2 akizungumza tena na conference, anazungumza vibaya kuhusiana na broad based government. Unapata kauli kama hizo. Mpango wa jana ambao ulikuwa umepangwa, alistahiki yeye kumpokea rais na kuwa mwenyeji wake pale Nyeri, na ilikuwa ni mikutano
Ile kiti kukaa wazi ilionyesha bila shaka picha mbaya.
mbaya sana, ilikuwa ni picha mbaya sana, na kilibaki vile vile wazi by the way, kikakaa vile vile, na alikuwa ni mikutano miwili ambao walikuwa wapatane. Wa kwanza ulikuwa ndio huo, alafu ndio waelekee kwenye ule wa pili ambao ulikuwa ni kaunti ya Kirinyaga, lakini naibu wa rais akaelekea kule mbele yeye, na huku akamwacha rais peke yake. Alafu kauli sasa za rais nazo zikaja zikadhihirisha kitendo alichokifanya naibu wake ni kwamba ni mambo yako na huo ndio ukweli wa mambo.
Haikumfurahisha.
Unajua rais by the way amejizuia sana katika kuzungumzia masala haya na akashiriki kabisa katika kuhakikisha kwamba wanapunguza lile joto. Akawaambia wale wabunge wanaogombana na naibu ya kwamba wachaneni na hizi story. Ukikumbuka kulikuwa na motion ya impeachment, akawaambia wacheni hizi story, ondoeni, wakadrop wale. Lakini habari hizi jana zimeibuka tena kwa wale ambao wanamuunga Rigathi Gachagua, wanasema bado kuna impeachment motion ambayo. Alafu ukija kwa kauli ya kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah aliyoitoa jana katika akiwa Nyeri pale, ya kwamba toa nyoka, kabiliana na huyo nyoka, yani tena wazi wazi kabisa kwamba huyo nyoka ana sunani hatari. Kwa hivyo kabiliana naye, pambana naye na umuondoe kabisa, asije akaleta madhara makubwa katika serikali yetu.
Kweli.
Kwa hivyo kauli hizi ukizitizama, kwa sababu kiongozi wa wengi bungeni ni mkuu wa serikali katika kama wale wakuu wengine, rais ndiye kiongozi wa taifa zima, naibu wake ni kaimu wake katika taifa zima kwenye mambo yote. Kama hivi sasa juzi alikuwa Germany, rais alikuwa Ujerumani, sisi rais wetu alikuwa ni Rigathi Gachagua. Wakati alikuwa China, sisi tulikuwa na Rigathi Gachagua. Kwa hivyo anamkaimu yeye katika kila tukio ambalo rais hayuko katika nchi.
Kabisa.
Alafu sasa
Na pia akaisema pia jana katika matamshi yake akasema kuwa kila mtu ile kazi yake atekeleze kazi yake na angalie position yake. Kuna president, kuna vice, kuna ma MPs. Yani kila mtu afanye kazi yake, waache kuingilia kazi ya mwenzao.
Ya mwingine.
Akiashiria kabisa kabisa wale ambao wako chini yake wafanye kazi yao, waache kuconcentrate na yeye pale juu.
Ndiyo.
Yes.
Sasa hiyo ndio, haya ndio mambo ambayo yanadhihirisha wazi haya mtafaruku ambao uko katika serikali hii. Tukinukuu kauli ya naibu wa rais kabla ya uchaguzi akihojiwa katika mahojiano yale ya wagombea wenza, alipoulizwa hili swali akasema hakutakuwa na muda huo katika serikali yetu ambayo tutaiunda, kwa sababu tutakuwa busy busy serving our people, our beloved people.
Yes.
Alizungumza vizuri, alikuwa anasema tutakuwa hakuna kabisa swali kama hilo. Only 2 years down the line kuona sasa mambo yamekuwa
Yameharibika.
tena wazi wazi. Hata yule mwenzake alikuwa hagombea, yani halumbi kama yeye anavyolumba.
Ni wanasema history repeats itself kwa kimombo.
Ndio.
Yaani yale ambayo tuliweza kuona katika term ya pili yake na Rais Uhuru Kenyatta ndo inajiregea vile vile tena.
Ehe. Mstaafu Tofauti tu ni kwamba yeye alisubiri sana, yani alijizuia sana katika kuzungumza, japo alikuwa anapiga kampeni, na hii nao ni nukta nyingine. Akisema tuna miaka 3 ya kuhudumikia wananchi. Yeye alitumia miaka 4 rais wa sasa kupiga kampeni alipokuwa naibu wa rais katika baada ya kutengwa. Alitumia fursa ile ya miaka 4 Kwa sababu kazi zake pia, by the way, kazi zake alikuwa assigned na zilikuwa assigned kwa waziri wa interior. Then alikuwa ni anaitwaje huyu wetu huyu Daktari Fred Matiang'i. Kwa sababu yeye hakutengwa tu kimaneno wala mpaka kila kitu, akaambiwa sasa kazi zako zote zitakuwa zinafanywa na Matiang'i.
Matiang'i.
Kwa hivyo yeye alipopata, kwa hivyo hana kazi, akaanza kupiga kampeni miaka 4. Lakini jana akasema kwamba tuna miaka 3 ya kuwahudumikia wananchi wetu. Kwa hivyo tuache hizi kampeni za mapema. Na 2027 tumwachie Mungu, ndiye anayejua. Anasema hata hujui.
Mungu na wananchi. Okay.
Nafikiri hapa alikuwa pia anajaribu kupigilia msumari kauli ya Atwoli. Atwoli alikuwa akisema, akizunguka akisema kwamba hatokuweko kwenye debe kabisa. Hatokuweko kiumbe, hatokuweko kabisa katika debe. Kwa hivyo nafikiri aliikumbuka kidogo, ndo akamwambia mwacheni Mungu, yeye ndiye anayejua nani atakuweko na nani ambaye hatakuwa. Kwa hivyo haya ndiyo mambo ambayo tunayatathmini, lakini zaidi tunatizama katika mpango mzima huu wa mivutano hii. Songo mbingo hili la Kenya Kwanza, je, litasaidia vipi Kenya katika maendeleo? Je, ahadi walizoziweka kwa wananchi wa Kenya zitatekelezwa walau robo ya zile ahadi? Je, kazi ambazo Kenya inahitaji hivi sasa kufanyiwa kama nchi, kama wananchi, zitatekelezwa zile kazi, zitaafikiwa kutokana na mivutano hii ambayo hivi sasa tunaishuhudia?
Kuna huyu msikilizaji Abud kutoka Kitengela anasema kuwa yeye anaona mzozo ambao unazidi kukithiri ni kwa sababu ya alikuwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga.
Ndio. Ndio.
Yeye ndo alileta mzozo wakati wa Uhuru na Ruto, na yeye ndo amesalia tena kuleta huu mgawanyiko kati ya Rigathi na Ruto. Sijui maoni yako.
Hapa Raila hahusiki. Hakuna Raila hahusiki mahali popote, kwa sababu in fact mvutano wa Rigathi Gachagua na bosi wake ulianza kabla ya serikali ya mjumuisho. Kama utakumbuka, ulianza mvutano huu kabla ya serikali ya mjumuisho, na ulianzia kwa siri, Rigathi Gachagua akihisi kana kwamba Mudavadi, Musalia Mudavadi kidogo anamkiuka.
Ana take over.
Anamkiuka taratibu. Kwa hivyo hapa Raila hata hayumo katika stori za Kenya Kwanza. Raila hapa hayumo. Raila hajasababisha hilo kwa sababu hapa Riggy G alianza kudhihirisha haya kwa vitendo na kwa kauli wakati kwa mfano wakati wa Gen Z, maandamano ya Gen Z, matamshi aliyoyatoa Rigathi Gachagua, Raila alikuwa bado kabisa hapo. Raila aliingia baada ya Gen Z, maandamano ya Gen Z. Kwa hivyo Raila hahusiki. Rigathi Gachagua alikimbilia mjini Mombasa akatoa kauli ambazo zilikuwa ni nzito sana, nzito sana kuhusiana yeye na bosi wake, akimweleza kwamba kuna matatizo, kuna makosa, kwa hivyo yarekebishwe. Alimlaumu sana bosi wake ambaye ni Rais William Ruto. Kwa hivyo Raila haingilii popote na katika mivutano hii ya Kenya Kwanza.
No.
Kwa hivyo baba waachane na baba, baba sasa ni AUC ndio anashughulika na huko.
Anang'ang'ania kule.
Kwa hivyo baba tumemalizana na stori zake. Haya, dakika ni 53, tumesaliwa na dakika 7 kabla ya kuhitimu saa 3, lakini kwa sasa mada ambayo tunaijadili msikilizaji, je, mvutano huu wa Kenya Kwanza katika serikali hii ya Kenya Kwanza unadhani utaathiri kivyovyote miaka hii mitatu iliyosalia? Kwa sababu miaka miwili down the line tunaona bado ni ahadi juu ya ahadi. Bado tunapokea ahadi juu ya ahadi baada ya ahadi zile 200 ambazo ziliwekwa, na bado kuna ahadi nyingine ambazo zinawekwa. Kwa hivyo je, hii miaka mitatu tunaitarajia itakuwa vipi ikiwa tayari tunashuhudia mizozo ya wazi wazi kati ya rais na naibu wake?
No.
Miaka mitatu hii inayokuja, je, kuna matarajio yoyote kwenye serikali ya Kenya Kwanza?
Kama hawataweza kutatua mzozo ambao unaendelea hivi sasa, Abud, bila shaka hakuna yale ambayo wataweza kutekeleza.
Hivi sasa?
Hakuna kabisa kabisa. Lazima wakae chini kama viongozi hao wawili pale juu.
Ndio.
Wakikaa waonyeshe kuwa wao wenyewe kwa wenyewe wanaheshimiana na wanasikizana na maoni yao yote yako kwa pamoja. Bila shaka wale wa chini wote itabidi wao pia wafuate amri. Lakini wakati ambapo mzozo unazidi kuendelea na ile heat inazidi kupanda, bila shaka hakuna yoyote ambaye itaweza kufanyika.
Msikilizaji, tuma ujumbe wako mfupi kupitia kwa 0727444454 au
0738 8 Ngoja niseme kwa Kiswahili.
64
0738648881. Tumezoea Kiswahili.
Kwa ya Kiswahili bwana ndio rahisi bwana kuliko ya Kizungu. Dakika 5 zimesalia, sisi tunapunga unyunyu. Tutakaporejea msikilizaji, tutakuwa ni fursa yako moja kwa moja hewani, tunapokea simu yako na ujumbe mfupi kupitia na swala hili. Miaka 3 iliyosalia, kuna matumaini yoyote kwa Kenya Kwanza iwepo mizozo hii, hususan mzozo wa rais na naibu wake ukiwa utaendelea waziwazi? Na tutakaporejea tutapata kauli yaliyojiri hapo jana katika kaunti ile ya Nyeri.
Naona mmeniharibu kama mzungu wa IQRA. Sasa imebidi niwe Mswahili.
Bwana, lazima utakuwa utakuwa Mswahili mzungu, utakuwa vizuri sana.